Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes, mambo vipi? Na tumaini utakuwa buheri wa afya njema. Mimi pia niko vizuri na tumaini utakuwa unaendelea na shughuli zako tu. Yes, niko hapa kukusogezea taarifa kuhusiana na maandalizi ya pambano la Hassan Mwakinyo dhidi ya bondia kutoka DR Congo, namzungumzia Bwana Katembo, pambano ambalo limepangwa kupigwa tarehe 23 mwezi wa 4 mwaka huu 2023. Na leo hii uongozi wa kuandaa pambano hili, namzungumzia mbunge wa viti maalum, dada yetu mbunge wa viti maalum kutoka mkoani Mbeya, namzungumzia Mheshimiwa Sophia Mwakagenda. Yeye ndiyo mwandaaji wa pambano hili na alikuwepo Hassan Mwakinyo mwenyewe, lakini pia na uongozi wa kamisheni ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania, wakawa wanatoa taarifa kuelekea kwenye hilo pambano, na ni mkutano ambao uliweza kufanyika katika ofisi za kamisheni ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania. Habari njema ni kwamba Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa, yeye ndio anayetarajia kuwa mgeni rasmi katika pambano la Hassan Mwakinyo dhidi ya Kuvesa Katembo, pambano ambalo litapigwa Aprili 23 kwenye uwanja wa Jamhuri pale Dodoma. Lakini pia baada ya kumjua mgeni rasmi kwenye pambano hilo, habari njema ni kwamba mabondia wanazidi kumiminika, na hususan kwenye hili ambalo Hassan Mwakinyo Champez atapanda ulingoni limeonekana kuwa na hamasa kubwa sana. Kubwa zaidi wabunge kuona nao watakuwa na fight yao siku hiyo, watapanda ulingoni kumenyana wenyewe kwa wenyewe. Mpaka hivi sasa kupitia mkutano wa leo tayari wabunge 6 ambao wameapa kabisa kunogesha pambano la Hassan Mwakinyo pale Dodoma, na mbunge huyo ni Joseph Msukuma. Yeye amesema yuko tayari kupanda ulingoni, na mpinzani wake ambaye atapanda ulingoni siku hiyo ni January Makamba. Mambo atakuwa mambo kweli kweli. Lakini pia Babu Tale, mbunge huyu kutoka pale Morogoro, naye amesema atapanda ulingoni siku hiyo ya pambano la Hassan Mwakinyo, na atapanda ulingoni dhidi ya Elbarik Kingu. Hiyo pia itakuwa fight kwa hawa wabunge. Lakini wabunge wengine wa kike ambao wamejitoa muhanga siku hiyo kupanda ulingoni ni Salome Makamba, yeye atapanda ulingoni dhidi ya Neema Lugangira. Hawa ndio wabunge ambao watapanda ulingoni siku hiyo, wabunge 6. Manake hapa sasa tayari tumepata fight tatu zile za utangulizi kuelekea kwenye main card ya Hassan Mwakinyo dhidi ya Bwana Katembo. Lakini pia taarifa nyingine ambayo imeendelea kunogesha pambano la Hassan Mwakinyo, ye mwenyewe amekiri kwamba yuko vizuri 100%, atapanda ulingoni kuonesha burudani. Lakini pia amesema kwamba siku hiyo ndio atakayepiga ngumi ambayo itakuwa imeingia ndani ya mwili wa mtu kupitia kwenye mbavu za huyo mpinzani wake. Lakini pia amesema ngumi hiyo ambayo ataicheza katika standard kubwa ndio itakayemfanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuweza kutia nguvu upande wa masumbwi, na inaonekana kama upande huu mheshimiwa ameusahau, lakini sasa yeye kasema ataonesha kiwango cha hali ya juu mpaka ifike wakati sasa rais mwenyewe avue kofia aseme kwamba boxing nchi ya Tanzania na isupport kama mchezo mwingine. Hapa karibuni tumeona namna ambavyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweza kusapoti hasa hasa upande wa mchezo wa mpira wa miguu. Tumeshuhudia klabu mbili ambazo zinashiriki mashindano ya kimataifa, Yanga na Simba. Kwa upande wa Simba kupitia kombe la klabu bingwa barani Afrika, lakini pia Young Africans wao wapo kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, na tukashuhudia rais akitoa ahadi ya kusema kwamba atanunua goli moja kwa shilingi milioni 5. Tumeweza kushuhudia watu wakiondoka na vibunda baada ya kuweza kupata matokeo mazuri uwanjani. Hiyo ilikuwa upande wa football. Rais ameonyesha namna ambavyo anasupport mpira wa miguu, lakini kwenye upande wa masumbwi bado hajazungumza chochote. Lakini kupitia fight ya Hassan Mwakinyo usiku wa tarehe 23, Mwakinyo amesema kwamba ataonyesha kiwango ambacho kitamvutia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania naye kuweza kushiriki kwa namna moja ama nyingine kusapoti ngumi. Na hii huenda sasa rais akatoa tamko la kununua ngumi moja kwa shilingi milioni 5. Tusubiri kuona burudani ya masumbwi siku hiyo itakuwaje. Lakini Hassan Mwakinyo ameahidi kutoa kiwango cha hali ya juu ambacho kitamkosha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa ukiangalia kwenye hizi fight tatu ambazo za kutoka bungeni, wabunge wenyewe Joseph Msukuma yatapanda ulingoni dhidi ya January Makamba. Mwangalie Joseph Msukuma, lakini pia mwangalie January Makamba. Je, hii fight wanadhani itakuwaje ukiangalia hawa watu wawili endapo watakutana ulingoni? Lakini pia fight nyingine ambayo ya kuvutia ni hii ya Babu Tale dhidi ya Elbarik Kingu. Mambo yatakuwaje siku hiyo? Kwa hiyo sasa angalia hapo Babu Tale jinsi alivyo, lakini pia mwangalie mbunge Kingu kwenye ulingo siku hiyo, mambo yatakuwaje? Lakini fight nyingine ambayo imenivutia sana hata mimi ya kuitazama ni hii ya Salome Makamba, yeye ambapo ataonyeshana uwezo kwenye kuta nne za ulingo dhidi ya Neema Lukangira. Hawa wote mimi nawakubali sana na tusubiri kuona siku hiyo mambo yatakuwaje. Hii ndio listi ya wabunge ambao mpaka hivi sasa wamethibitisha kuweza kupanda ulingoni siku hiyo, lakini bado dirisha naamini litakuwa wazi kwa wabunge wengine kama watataka kuonyesha uwezo wao siku hiyo, mambo yatakuwa mazuri. Lakini pia tusubiri kuona yeye mwenyewe aliandaa tamasha atapanda ulingoni dhidi ya bondia gani? Mambo yako hivyo. Kuelekea kwenye pambano hili pia tumempata bondia mwingine ambaye atapanda ulingoni siku hiyo, ni mwanadada, ambapo Sarafina Julius Bella yeye atapanda ulingoni dhidi ya Halima Mgongo Bandora, pambano ambalo litakuwa pia la utangulizi kwenye usiku wa tarehe 23 mwezi wa 4 mwaka 2023, kusindikiza pambano kubwa la Hassan Mwakinyo dhidi ya bondia kutoka DR Congo. Mbali na hapo, listi ingine imetengenezwa na kukamilishwa kwa uzuri na Jessica Mfinanga, yeye atapanda ulingoni siku hiyo dhidi ya Salima Ali. Mambo yatakuwa ya moto kweli kweli. Nikumbushe tu kwamba Jessica Mfinanga ni mtoto wa moja kati ya waamuzi wa ngumi nchini Tanzania, namzungumzia mwanamama Pendo Njau. Huyu ni binti yake, na binti yake pia ameweza kufuata nyayo za mama yake, naye anapanda ulingoni. Kwa hiyo ni bondia, na siku ya tarehe 23 atapanda ulingoni dhidi ya Salima Ali kuoneshana uwezo kwenye kuta nne za ulingo wa boxing. Happy Daudi Mwagike yeye pia atapanda ulingoni dhidi ya Hawa Newton Stamford, pambano ambalo pia litakuwa la utangulizi kwenye main card ya Hassan Mwakinyo. Na nikukumbushe tu kwamba bondia Happy Daudi alipata nafasi ya kupanda ulingoni nchini Kenya kusindikiza main card ya Karim Mandonga Mtukali dhidi ya Kenneth Lukiamus, na kwa bahati mbaya Happy aliweza kupoteza pambano lake dhidi ya bondia Najma Isike. Kwa hiyo sasa amepata nafasi pia ya kuweza kupanda ulingoni Dodoma, na atapanda ulingoni dhidi ya Hawa. Mambo yatakuwaje? Je, atataka kulipa kisasi na hasira alizotoka nazo Nairobi nchini Kenya na ataleta pale Dodoma kuonesha uwezo wake, au mambo yatakuwaje? Bonge la fight siku hiyo, na kuambia Jamhuri moto utawaka kweli kweli. Sasa tulikuwa na taarifa ya Felice Mashauri, yeye ambaye pale Dodoma kwenye pambano la Hassan Mwakinyo angepanda ulingoni katika ardhi yake nyumbani dhidi ya bondia Homakoma. Huyu ni Queen Tiger. Lakini mambo hayatakuwa hivyo, badala yake Felice kupambana na Homakoma imebadilishwa na amepewa Lukia Nasirite. Huyu bondia kutoka nchini Kenya ndio mpinzani mpya wa bondia Felice Mashauri siku hiyo ya tarehe 23 pale Jamhuri. Kwa hiyo mambo yako hivyo. Nikukumbushe tu kwamba Rukia alishawahi kupanda ulingoni nchini Tanzania, na pambano lake la mwisho nchini Tanzania alipoteza kwa technical knockout round ya pili, na aliweza kuchezea kichapo hichi kutoka kwa Rus Chisale, pambano ambalo lilipigwa pale Arusha. Kwa hiyo hiyo ndio listi ya mabondia ambao watapanda ulingoni, lakini pia ndio listi ambayo imeunganisha mabondia kutoka Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenda kunogesha mambo hayo. Lakini nikukumbushe tu kwamba pambano hili ni mahususi kwa ajili ya kuhamasisha uchangiaji wa taulo za kike ili kuweza kuwasaidia wasichana ambao wanaishi katika mazingira magumu katika jitihada za kuweza kuweka jambo la hedhi kuwa salama. Kwa hiyo hedhi salama inawezekana, na kampeni ndio hiyo ambayo inaongozwa na dada yetu kipenzi, mwanamke mwamba kabisa huyu, mbunge wa viti maalum kutoka Mbeya, Mheshimiwa Sofia Mwakagenda. Yeye ameweza kuandaa hili pambano ili aweze kupata hamasa ya watu kujitokeza kumsupport kwenye lengo la kuweza kuchangia taulo za kike. Kwa hiyo una nafasi pia ya wewe ya kuendelea kusupport hiki ambacho kinaendelea, hususan kwenye zoezi hili la ukusanyaji wa taulo za kike, ili dada yetu ambaye ameweza kuandaa pambano hili naye ajisikie faraja kwamba alichokifanya ni kikubwa sana.
Hii ni Mbunji Media. Asante kwa kuwa nasi, endelea kutufuatilia kwa taarifa mbalimbali za masumbwi, lakini pia usisahau kushare, kulike na comment. Kubwa zaidi na kuomba usubscribe ili uwe mwanafamilia wa Mbunji Media.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.